Wetu.
Bila shaka nikirudi kwako ndugu Daniel Giti, hii ni bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Je, ni mambo gani ambayo unasema kwamba yanaweza akasaidia kwenye hii bajeti kukuza uchumi wetu?
Mambo kadhaa, Bwana Rashid, ambayo yako pale, na kama vile mwenzangu amesema ni ya kwamba lazima wasikilizaji wetu na Wakenya wajue ya kwamba ili ukitaka kufika katika kiwango cha faraja ama kufurahi, lazima kwanza utapata kauchungu kidogo. Hakuna faraja ambayo inakuja bila uchungu. No gain without pain, ndivyo wale wanamuziki wa reggae wanasema. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba lazima tutafinywa kidogo ili ya kwamba tuweze kukidhi mahitaji yetu. Hii bajeti niseme ya kwamba mambo kadhaa yako pale ambayo itaweza kufanya maendeleo, sababu wakati waziri wa fedha alipokuwa anasoma ile bajeti ni ya kwamba alirejelea mambo kadhaa ambayo tunaweza ita reform package. Kuna mambo kadhaa ambayo amerejelea pale ambayo yataleta mabadiliko. Kwa mfano kuna kusudiwa kufanya mabadiliko mambo ya procurement ama ile kupatiana zabuni ile tendering process, ili ya kwamba ifanywe kwa mtandao, e-procurement. Na pia kuna mabadiliko ambayo imekusudiwa katika pension process, ili ya kwamba hata Wakenya ambao ni mama mboga na boda boda na wale watu wa chini pia waweze kuwekwa katika mfumo wa pesa za uzeeni, ile tunaita pension, ili ya kwamba hata wao katika biashara zao ndogo ndogo waweze kuweka fedha, ili ya kwamba wakifika miaka ambao wafanyi kazi wanaweza pata fedha za kujikimu. Pia kuna reform ya parastatals. Kuna yale mashirika ya serikali ambayo yako pale katika bajeti hiyo yamekusudiwa kufanyiwa mabadiliko. Kwa hivyo mimi naona kwamba hii ni bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni bajeti ambayo tunastahili kuiunga mkono na sababu ya yale mambo ambayo yako pale. Jambo muhimu ni kuuliza wale watu Rais Daktari William Ruto amepatia kazi wanashughulikia yale mambo, watayafuatilia ama watalala kazini? Kwa hivyo iko budget mzuri.
Bila shaka mtazamaji, endapo kwa sasa ndo unafungua